A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, tunamshukuru Allah ambaye ametukusanya katika msikiti huu baada ya salati al-maghrib kuweza kuendelea na darasa yetu ambayo kwa sababu zilizo nje ya uwezo wetu tuliisimamisha kwa muda mrefu kidogo, nayo ni kwa sababu ya mishughuliko na safari za hapa na pale. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutupa nguvu na uwezo wa kuendelea nazo na kuendelea kufaidika na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia katika kitabu cha Riyadhus Salihin. Na kama mnavyofahamu, darasa ya leo ilikuwa tuingie mlango wa 4, nao ni babu sidq, mlango wa kusema ukweli. Lakini nilipenda katika darasa ya leo iwe ni kama utangulizi, nizungumzie usia muhimu sana ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuhusia sahaba wake Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu, na ndivyo hivyo hivyo alivyotuhusia sisi. Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu miongoni mwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata fursa kubwa sana ya kuwa anahusiwa mara kwa mara na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika matukio tofauti. Na wanachuoni wanasema sababu iliyopelekea hivyo ni kwa sababu Muadh ibn Jabal kila alipokuwa akikutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia, ausini ya Rasulullah, niusie ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Kila akipata fursa ya kukutana naye peke yake anatafuta usia kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimuona mara nyingine bila kuomba usia, anampa usia kwa sababu anajua hobi yake ni kutaka usia kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hii ni moja miongoni mwa usia ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpa Muadh ibn Jabal, na Muadh ibn Jabal akatufikishia sisi, na leo tunausoma baada ya karne 14 zilizopita kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, usia huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Muadh ibn Jabal na kwetu sisi ni muhimu sana kuuzingatia. Dini yote ya Uislamu imo humu ndani ya usia huu. Lakini wanachuoni wanasema mahusiano yetu yote sisi kama Waislamu yamekusanywa katika usia huu mfupi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika usia huu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, hadithi ni sahihi, anamwambia Muadh ibn Jabal, ya Muadh, ittaqillaha haithuma kunt, ewe Muadh, mche Mwenyezi Mungu, muogope Mwenyezi Mungu, haithuma kunt, popote pale ulipo. Huo ni usia wa kwanza. Watbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, na ukifanya makosa fuatiliza baada ya makosa yale, fanya mema, yale mema yatafuta makosa uliyoyafanya. Wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan, na ingiliana na watu, ishi na watu kwa tabia zilizokuwa njema. Hizi ndugu zangu Waislamu, hii hadithi ndugu zangu Waislamu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Fupi sana, yenye maneno machache sana, lakini imekusanya maana nzima ya Uislamu. Hapa wanachuoni wanasema kuna usia tatu ambazo amepewa Muadh ibn Jabal na ambazo mimi na wewe ndugu yangu Muislamu tumepewa. Ya kwanza, kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala popote tunapokuwa. Ya pili, tunapokuwa tumekosea basi tufanye mema, baada ya makosa yale mema yatafuta makosa tuliyoyafanya. Usia wa tatu, tuishi na watu kwa maadili yaliyokuwa mazuri. Hizi nyasia tatu ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwambia Muadh ibn Jabal, wanachuoni wanasema ndio msingi wa mahusiano, ndio msingi wa mahusiano ya Muislamu. Hapa tuweni makini ndugu zangu Waislamu. Muislamu ana mahusiano ya aina tatu. Kwanza ni mahusiano yako wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakoje? Haya ni mahusiano ya aina ya kwanza. Mahusiano ya pili ni mahusiano yako wewe na nafsi yako, yakoje? Na mahusiano ya tatu ni mahusiano yako wewe na watu unaoishi nao na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo sisi wote hapa Waislamu tuna aina hizi tatu za mahusiano. Mahusiano yetu sisi na Allah Subhanahu wa Ta'ala yakoje? Mwenyezi Mungu ambaye ametuumba, ametupa sura ambazo tunazo, anayeturuzuku, aliyetupa uhai, anayetupa pumzi, anayetupa afya, anayetupa riziki, aliyetupa watoto, anayetupa mashamba, ambaye ametupa neema zote tulizonazo. Mahusiano yetu sisi na Mwenyezi Mungu yakoje? Hili ni swali ambalo kila Muislamu katika usia huu inabidi ajiulize. Mahusiano yako na Mwenyezi Mungu yakoje? Lakini ya pili, mahusiano yako wewe na nafsi yako yakoje? Wewe na nafsi yako ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwako wewe, yakoje mahusiano yako wewe? Lakini ya tatu, mahusiano yako na wanaokuzunguka. Kwa hiyo wanachuoni wakasema usia huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Muadh ibn Jabal umebeba aina hizi tatu za mahusiano. Ya kwanza, mahusiano yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mahusiano yako na nafsi yako, na mahusiano yako na ndugu zako, binadamu wenzako wanaokuzunguka. Na ndio maana wanachuoni wakasema hii hadithi ni hadithi muhimu sana. Imam Ibn Hajar Al-Haythami rahimahullah anasema hadha alhadith jami'un lisair ahkami sharia, hadithi hii imekusanya hukumu zote za sheria ya Kiislamu. Idh hiya la takhruj anil amru wan nahi, kwamba hii hadithi inaingia katika makatazo, maamrisho na makatazo. Fahuwa kullu lislam, hadithi hii imebeba maana yote ya Uislamu. Ona mwanachuoni huyu anachukulia kwamba Uislamu wote tulionao sisi upo katika hadithi hii yenye usia tatu za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, naomba tuhifadhi hadithi, na kama kuna uwezekano tukaisoma kwa pamoja kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu tuisome. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ittaqillaha haithuma kunt. Tuisome kwa pamoja. Ittaqillaha haithuma kunt wa atbi'i sayyi'a alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan. Mche Mwenyezi Mungu popote ulipo. Fuatiliza ovu kwa jema, lile ovu litafutwa. Na ishi na watu kwa tabia njema. Hii yote imekusanya dini ya Kiislamu, imo humu ndani. Maneno machache kabisa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usia wa kwanza, ittaqillaha haithuma kunt. Haya ni mahusiano baina yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Mche Mwenyezi Mungu popote ulipo.
Ukitaka mahusiano yako na Mwenyezi Mungu yawe mazuri, basi umche Mwenyezi Mungu katika hali yoyote utakayokuwa nayo. Ukitaka mahusiano yako na Mwenyezi Mungu yawe mabaya, chagua maeneo ya kumcha Mwenyezi Mungu na maeneo ya kumwasi Mwenyezi Mungu. Sema hii sehemu ni ya kumcha Mwenyezi Mungu, hii sehemu nyingine hii ya kumwasi Mwenyezi Mungu. Kwa ukitaka mahusiano yako yaharibike, jiwekee utaratibu kwamba kuna maeneo ambayo namcha Mwenyezi Mungu, namuogopa Mwenyezi Mungu, namwabudu Mwenyezi Mungu, na kuna maeneo mengine niko free kufanya ninavyotaka. Hapo utakuwa umevunja mahusiano yako, umevunja ile njia iliyokufikisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukitaka mahusiano yako na Mwenyezi Mungu yaimarike, yawe bora kabisa, ittaqillah haithuma kunt, mche Mwenyezi Mungu katika hali yoyote utakayokuwa nayo. Ndugu zangu, usia wa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu alishautoa hata kwa mitume waliotangulia, kuonyesha daraja ya mahusiano yanayotakiwa baina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na waja wake. Mwenyezi Mungu anasema, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum, na tuliwapa usia wale ambao tuliwapa vitabu kabla yenu, Mayahudi na Manasara, wa iyyakum, na nyinyi vile vile Waislamu, anittaqullah, usia tuliwapa, mcheni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sio tu usia ambao Muadh ibn Jabal anautoa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anautoa kwa Muadh ibn Jabal na kwetu, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala alishautoa kwa mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana sisi kama Waislamu tunahimizwa sana na Uislamu kuhusiana katika uchamungu. Ukikutana na Waislamu wenzako wote mwambie na uhusieni kumcha Mwenyezi Mungu. Kwa bwana niusie, mwambie na kuhusia kumcha Mwenyezi Mungu. Huu ndio usia bora kuliko usia wote mwingine, kwa sababu unatengeneza alaka, mahusiano baina yako wewe na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umar ibn Abdul Aziz, mmoja katika matabi'in na khalifa watano wa Kiislamu, anasema laisa taqwa Allahi bisiyami nahar, kumcha Mwenyezi Mungu sio kufunga mchana, wala biqiyamul layl, wala sio kusimama kuswali usiku, watakhliti fima baina dhalik, au kuchanganya kati ya kufunga na kusimama na kuswali. Walakin taqwa Allah, lakini kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tarku ma harrama Allah, ni kuacha yale ambayo Mwenyezi Mungu ameharamisha. Hii ndio kumcha Mwenyezi Mungu, sio kufunga, kusimama usiku halafu unafanya ambayo Mwenyezi Mungu ameharamisha, itakuwa takwa. Takwa Allah ni kuacha yale ambayo ameharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa adai maftarada Allah, na kutekeleza yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyafaradhisha. Huyo Umar ibn Aziz akielezea nini maana ya takwa. Na katika maelezo mengine ya Atiya ibn Urwa Sa'di, huyu ni sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yablughu al-abdu an yakuna min al-muttaqin, hawezi kufikia mja kuwa ni miongoni mwa kwenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata yadaa ma la ba'sa bihi, mpaka itakapofikia katika daraja yake akaacha kufanya mambo ambayo sio mabaya, hadharan lima bihi ba's, kwa kuogopa huenda yakampelekea katika kufanya yaliyokuwa mabaya. Rawahu Tirmidhi, hadithi imepokewa na Imam Tirmidhi. Hii ndio takwa, yani mja mpaka inafikia sehemu kutokana na kumwogopa Mwenyezi Mungu anaogopa hata kufanya mambo ambayo sio haramu kuyafanya, lakini anahisi kwamba kama atayafanya yanaweza yakampelekea kuingia katika haramu. Anaamua kuacha hata lile la halali kwa hofu ya kuingia katika haramu. Hii ndio maana ya takwa, mtu kuwa anamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka anajizuia hata katika vitu vingine ambavyo saa nyingine ni vya halali, lakini kwa ajili ya kuogopa kuingia katika nini? Katika haramu. Hizi ni fafanuzi za baadhi ya wanachuoni wa Kiislamu na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na swala la takwa, ambaye ndio usia wa kwanza aliotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika athari iliyopokewa na Ali radhiyallahu anhu, yeye alielezea takwa kwa kusema at-taqwa huwa al-khawfu min al-jalil. Maana ya takwa ni kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwa na hofu katika moyo wako, kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal amal bitanzil, na kufanyia kazi Qur'an na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio maana ya takwa. Wal qanaa bil qalil, na mtu kukinai kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemruzuku kile kidogo Aseme alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ameniruzuku, nimekinai hichi kidogo, Allah amenikadiria. Wa alistidad liyaumi rahil, na mtu kujiandaa na kufanya maandalizi ya siku atakayoingizwa kaburini. Kwa Imam Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu amezungumzia, ameelezea takwa ambao ndio usia wa kwanza kwa hayo maneno manne. Kwanza, alkhawfu min aljalil, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya pili, alamal bitanzil, kufanyia kazi mafundisho ya Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini ya tatu, arridha bilqalil, kuridhika na kile kidogo ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekadiria. Na nne, alistidad liyaumi rahil, ni mtu kukaa na kujiandaa kuelewa kwamba kuna siku moja ataondoka, ataingia kaburini. Hiyo ni maana ya takwa kwa mujibu wa ufahamu wa Imam Ali radhiyallahu anhu. Katika hadithi nyingine ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu anasema kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, hii ni hadithi qudsi. Mwenyezi Mungu amesema, wa izzati, na apa kwa utukufu wangu, la ajma ala abdi khawfaini, sintamkusanyia mja wangu hofu mbili, wa amnaini, na amani mbili. Sitamkusanyia mja wangu awe na hofu mbili au awe na amani mbili. Idha khafani fi dunya, mja wangu akiniogopa mimi duniani, amantuhu yauma alqiyama, nitampa amani siku ya Kiyama. Wa idha amani fi dunya, lakini mja wangu mimi akinihisi ni poa duniani, akinihisi ni mtu wa amani duniani, akihisi mimi Mwenyezi Mungu, yani akahisi amani kwangu mimi dunia, akiwa duniani, akhaftuhu yauma alqiyama, nitamtisha sana siku ya Kiyama. Subhanallah. Maneno haya ndugu zangu yana maana nzito, kwamba mja ambaye ataishi hapa duniani kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu, kila anachokifanya anaangalia Mwenyezi Mungu amesema nini, anataka nini, je, nitamridhisha au simridhishi? Mwenyezi Mungu anasema siwezi kumpa hofu nyingine ya akhera siku ya Kiyama, inamtosha kuniogopa duniani alipokuwa akiniogopa. Lakini yule ambaye ataishi akiniona mimi poa, Mwenyezi Mungu poa, yani hadi Mwenyezi Mungu hatanifanya chochote, Mwenyezi Mungu atanisamehe tu, akaendelea akawa anaishi kwa raha, hana hofu ya aina yoyote, anasema huyu lazima nimtishe sana siku ya Kiyama. Haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuishi duniani kwa hofu kuna kuepusha kupata hofu nyingine siku ya Kiyama. Kuishi duniani kwa amani, kama vile una mkataba na Mwenyezi Mungu, kutakujalia uwe na hofu kubwa na matatizo makubwa siku ya hisabu. Haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudsi iliyopokewa na Imam Abi Huraira. Hadithi nyingine ya Abi Huraira inasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, la yaliju nara, kamwe hatoingia motoni, man baka min khashyati llah, yule ambaye amelia akatokwa na machozi kwa ajili ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata yauda laban fi tar'i, mpaka maziwa yatakaporudi katika titi. Ndiyo, yani kwa maana ni kitu ambacho hakiwezekani. Hatoingia motoni yule ambaye jicho lake limetoa machozi, si kwa sababu nyingine, kwa sababu khashyatillah, akamfikiria Mwenyezi Mungu, akajiangalia yeye jinsi alivyo, akapima neema za Mwenyezi Mungu, utukufu wa Mwenyezi Mungu, fadhila za Mwenyezi Mungu juu yake yeye, halafu akajiangalia yeye jinsi alivyo, akajikuta tu machozi yanamtoka kwa kuona kwamba yeye ni kiumbe dhaifu, ameshindwa kutekeleza chochote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu aina hii alilia kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu hatoingia motoni mpaka maziwa yarudi katika chuchu. Sasa ni wangapi ambao macho yetu yanatokwa na machozi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kusoma Qur'ani, kwa kufikiria madhambi tuliyoyafanya, madhaifu tulionayo, tutasema nini mbele ya Mwenyezi Mungu? Ni wachache sana. Lakini subhanallah, watu leo wanalia kwa vitu vya ajabu ajabu sana. Watu wengine wanalia kwa sababu ya mapenzi, kaachwa na mke wake.
Mwanamume mzima analia, unauliza unalia nini? Ameniacha, siwezi kuishi bila yeye, sijui na hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa bora hata huyu labda analilia mke wake. Kuna wengine wanalia timu za mpira, Sheikh. Simeona ndugu zangu, mzee mzima analia mpaka anakamatwa na yani hana nguvu, imemwishia. Wanamletea maji, wanamnawisha uso, nini? Timu yangu imeshindwa, imefungwa. Sasa kweli mtu anatokwa na machozi kwa vitu vya hovyo kama hivi, lakini hata siku moja, hata siku moja tangu amekuwa nafahamu, wallahi hajawahi kutokwa na chozi kwa kumfikiria Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unategemea nini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Huko ndo tunaposema unamwona Mwenyezi Mungu poa, atakusamehe tu, hanioni. Yaani unajichukulia urahisi, lakini kwa wale ambao hawana imani na matendo yao, wanafahamu adhama, utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, nguvu zake na ukali wake, wanakumbuka neema zake. Wallahi saa nyingine wakikaa wakisoma Qur'ani anajikuta tu imani inapanda, machozi yanamtoka. Kwa nini? Kwa sababu ya kumuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio maana ya takwa kwa ufupi sana. Ittaqillah haithuma kunt, mche Mwenyezi Mungu, muogope Mwenyezi Mungu popote pale ulipo. Haithuma kunt, mche Mwenyezi Mungu popote ulipo. Ukiwa mbele ya watu mche Mwenyezi Mungu. Ukiwa peke yako chumbani mche Mwenyezi Mungu. Ukiwa mgonjwa mche Mwenyezi Mungu. Ukiwa na afya mche Mwenyezi Mungu. Ukiwa na cheo mche Mwenyezi Mungu. Ukishushwa cheo mche Mwenyezi Mungu. Ukiwa tajiri mche Mwenyezi Mungu. Ukiwa fakiri mche Mwenyezi Mungu. Hakuna sehemu katika maisha ya mwanadamu ambaye anaruhusiwa kutomcha Mwenyezi Mungu. Haithuma kunt, popote ulipo mche Mwenyezi Mungu. Bahati mbaya sana katika jamii tulionayo, tunachagua maeneo ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wengi wetu tunamcha Mwenyezi Mungu mbele ya macho ya watu, lakini tukiwa peke yetu tunaona kwamba kuna uhalali wa kufanya yale ambayo Allah ameharamisha. Wakati tunaisoma Qur'an na tunasoma maneno ya Mwenyezi Mungu ambaye anaonyesha Mwenyezi Mungu popote ulipo yupo. Mwenyezi Mungu anasema ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, hayawi maongezi ya watu watatu isipokuwa wanne wao ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaongea na mwenzako, watatu wako ni Mwenyezi Mungu. Unaongea na watu watatu, wanne ni Mwenyezi Mungu. Yaani vyovyote utakavyofanya uelewe kwamba Mwenyezi Mungu yupo, anasikia, anaona. Ukiwa na imani hii, basi uchaji wa Mwenyezi Mungu utakuwa ni sehemu zote, kwa sababu utakuwa unajua kwamba hakuna kitu ambacho kinafichikana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, madhambi ambayo mtu anayafanya kwa siri mbele ya Mwenyezi Mungu ni mazito sana. Baadhi ya wanachuoni wanasema kuliko labda hata yale ambayo ameyafanya watu wakaona, pamoja na kuwa kuna hadithi zinakataza mtu kudhihirisha maasi, lakini wanachuoni wakazungumzia kwamba mtu anayefanya madhambi kwa siri huku akielewa kwamba yale ni madhambi, anasema ndani ya nafsi yake kwamba Mwenyezi Mungu ni kipofu, Mwenyezi Mungu ni kiziwi, Mwenyezi Mungu hana uwezo wa kuniona katika hayo ninayoyafanya. Pamoja na yeye hajatamka maneno hayo, lakini ndio maana yakachukuliwa kwa uzito mkubwa sana. Ni kama vile mtu ambaye amekaa peke yake akamkumbuka Mwenyezi Mungu akalia, lile chozi lake kwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala lina uzito mkubwa kuliko ambavyo angelia mbele ya watu, kwa sababu amekaa peke yake. Na ndio kuna ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya watu saba watakawekwa chini ya kivuli cha Mwenyezi Mungu siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake. Ni mtu ambaye macho yake yametoa machozi Kwa kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwa peke yake. Sasa kama ilivyokuwa fadhila za kumwogopa Mwenyezi Mungu, kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa siri, ni fadhila kubwa, hali kadhalika dhambi za kumwasi Mwenyezi Mungu kwa siri nazo ni dhambi kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka wanachuoni wakasema watu wanaojizoesha na dhambi hizi, vifo vyao mara nyingi vinakuwa ni vifo vibaya, husnul khatima, ile suul khatima, kifo kibaya mwishoni. Kwa nini? Watu wanaweza kuwa wanamuona mcha Mungu, wako naye na kila kitu, lakini pale ambapo anakata roho, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamjalia kifo chake inakuwa ni suul khatima. Saa ingine anaweza kushindwa hata kutamka shahada kwa sababu ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa njia za siri. Ndugu zangu, Imam Ahmad ibn Hanbal alikuwa na beti zake za shairi akizisema mara nyingi kujikumbusha nafsi yake na kuwakumbusha wanafunzi wake kwa kusema, idha ma khalauta dahra yawman, siku moja ukiwa umebaki peke yako nyumbani, fala taqul khalautu, usiseme niko peke yangu, walakin qul alayya raqib, sema ni naye anayeniona. Wala tahsabanna Allaha yaghfulu saa, wala usije ukadhania ukajidanganya kwamba Mwenyezi Mungu anaghafilika hata kwa dakika. Wala anna ma yakhfa alayhi yaghibu, au yale ambayo wewe unayaficha yatafichika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usije ukadhania hata siku moja. Kwa hii ndugu zangu, ni usia wa kwanza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Muadh ibn Jabal, ittaqillaha haithuma kunt, mche Mwenyezi Mungu popote ulipo. Usijiwekee kuna sehemu za kumcha na kuna sehemu za kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na leo ndugu zangu, dunia imebadilika sana, hasa kwa vijana wetu wadogo. Simu za mkononi. Wewe utamzuia na maasi, utamzuia na nini, lakini maasi yanamfuata kitandani, ndani ya blanketi na simu yake kama hiyo. Wanatumiana siku hizi link za picha za matusi. Wanatengeneza urafiki wa kutumiana link. Mtu akipata link kali na mtu anaanza kuwasambazia wenzake. Mpaka wametengeneza wengine magrupu ya WhatsApp ya kutumiana link tu zile. Kwa hiyo unafikiri mtu wako amelala, kumbe yuko chini ya blanketi, amewasha simu yake, anaangalia vitu vya ajabu. Tunawezaje tukapambana na hali kama hii? Ni kuwapandikizia vijana wetu hofu ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wajue kwamba Mwenyezi Mungu anawaona, Mwenyezi Mungu anawasikia, na kile anachokifanya Allah Subhanahu wa Ta'ala anakirekodi. Na kuna siku siri zitafichuka, yauma tubla sarair, siku ambayo siri zitafichuliwa, siku ambayo siku ya Kiyama screen kubwa kama itakuwepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inaonyeshwa, unaonyeshwa yote uliokuwa ukiyafanya. Iqra kitabak, soma kitabu chako, inakutosha wewe mwenyewe kuwa mhasibu katika kitabu chako. Siku ambayo watu watakimbiana, utamwambia nini Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa maasi haya ambayo unayafanya? Tukipandikiza hofu ya Mwenyezi Mungu katika nafsi zetu na nafsi za watoto wetu, tutawaepusha na haya mambo ambayo yanaingia kwa kasi katika jamii yetu, kwamba kumwasi Mwenyezi Mungu kwa siri kuna madhambi makubwa. Huna haja ya kumvizia mtoto wako, si kufanya nini, kumfungia, la, mpandikizie ndani ya nafsi yake hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo maswahaba waliwapandikizia watoto wao ambao ni tabi'in, na tabi'in wakawapandikizia watoto wao ambao ni tabi'in katika zile umma bora zilizotangulia. Ilikuwa malezi ya kuwaelea watoto na kuwapandikizia hofu ya kumwogopa nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ulikuwa usia wa kwanza, ittaqillaha haithuma kunt, mcheni Mwenyezi Mungu popote mlipo. Na tumeona maana nzito ya kipande hichi kidogo tu cha usia kuhusiana na kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala popote tulipo, na maana yake kwa maana ya kutochagua kwamba kuna eneo la kumcha Mwenyezi Mungu, kuna eneo ambalo unaruhusiwa kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usia wa pili ni mahusiano kati ya nani na nani, ndugu zangu? Wa kwanza ulikuwa ni mahusiano kati ya nani? Mashekhe. Kati ya wewe na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. La pili ni mahusiano kati ya wewe na nani?
Na nafsi yako. Watbi'i sayyi'a alhasana tamhuha. Umefanya ovu, umekosea, wewe ni binadamu, fuatilizia makosa yako na kufanya mazuri. Yale mazuri yatafuta makosa uliyoyafanya. Allah anakupa njia ya kujisafisha, kwa sababu anajua sisi ni wanadamu na tunakosea. Siku moja kijana mmoja zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko jangwani. Fika jangwani, ghafla anamuona na binti naye yuko jangwani. Hakuna mtu yoyote zaidi ya wao wawili. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wanapokusanyika mwanamke na mwanamume, watatu wao wanakuwa nani? Shaitani. Angalia huku na huku, hakuna msafara, hakuna mtu yoyote, binti mzuri. Na hapo ndio inakuja vile vile mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuinamisha macho chini. Vijana wanatakiwa wainamishe macho yao chini. Sasa haiwezekani bwana. Nani kasema haiwezekani? Inawezekana. Hujaambiwa wewe kondoo maana ufunge macho. La, ukiona kitu kinakuletea fitna usirudie kukiangalia. Macho hayana pazia kweli. Yaani usema kwamba nisiangalie kabisa, haiwezekani. Hata siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mtoto wa ndugu yake, wako Makka tena, amempa lifti nyuma ya ngamia wake. Sasa ukiwa na nguo zile za ihramu ufuniki uso, hakuna niqab na mchanganyiko. Wakapita mabinti, mashallah, yani Mwenyezi Mungu amewaruzuku sura nzuri. Kijana aliyokuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoangalia, akarudi akaanza kuangalia tena. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamshika shavu lake vizuri taratibu, akamwambia inatosha. Sawa eh? Inama an-nadharati al-ula. Mtazamo wa kwanza huu hauna shida. Lakini huu wa pili ulikuwa unaufanya sasa hivi, huu ndio ule uliokatazwa. Sasa hali iliyopo katika jamii yetu tunaifahamu sisi. Ukinyanyua tu macho kuangalia hivi, unamkuta mwanamke karibu 70% yuko uchi. Pale unakuwa inamisha macho chini. Sio useme ngoja niangalie vizuri. Astaghfirullah alazim. Dunia imeharibika sana. Astaghfirullah. Angalia. Astaghfirullah. Hiyo astaghfirullah yako ina maana yote uongo mtupu. Wewe ulikuwa unatakiwa usiangalie tena. Kama ni astaghfirullah ifanyie pembeni huko. Lakini mpaka unasindikiza na macho. Angalia, angalia dunia ilivyokuwa hii. Sasa unamdanganya nani shekhi? Ndani ya nafsi yako una enjoy. Lakini ulikuwa ile ya mwanzo inatosha. Astaghfirullah, unaepusha sehemu nyingine, unaangalia sehemu nyingine. Kwa sababu ndugu zangu, macho ndio posta master wa iblisi wa zina. Zina zinakuja kutokana na kuangalia. Watu wengi wameingia katika matatizo kwa sababu ya kuangalia. Ni ibada nzito, lakini ni ibada ina thawabu nyingi na ni mtihani, hususan kwa vijana katika mazingira tulionayo. Kijana kamwangalia binti, kamuona mzuri, kaangalia mazingira, kaona yako salama, hakuna mtu yoyote, hakuna jambo lolote, kamwendea binti, kaanza kuzungumza naye. Inaonekana binti sijui aliogopa au shetani alimchezea, Allahu a'lam. Akaanza kumshikashika, akaanza kumbusu, akaanza kunini, lakini ghafla akashtuka kwamba kitu gani ninachokifanya hichi? Shetani kalichukua. Akaondoka. Angalia, hawa ni vijana ambao walielewa katika misingi ya kwamba dhamiri zao ziko hai, wanajua kwamba hakuna kitu kinafichikana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hajafanya zina, aliingia katika utangulizi wa zinaa. Hajafanya maasi mengi, kwa sababu zina Mwenyezi Mungu hajatuambia tusifanye zina. Wala taqrabu zina, wala msikurubie zina, sio wala msizini, wala msikurubie zina. Kurubia zina maana yake nini? Kuangalia, kuzungumza, kugusa, sio kufanya, zote ni kukurubia zina, ni maasi. Pamoja na kuwa hujafanya zina yenyewe. Kwa hiyo huyu hajafanya zina, lakini ameikurubia kabisa zina, alikuwa anaingilia zina sasa hivi. Akatoka akaenda mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, ya Rasulullah, inni tanawaltu mraa, mimi Nimefanya makosa, nimemshikashika mwanamke, nimembusu mwanamke ambaye si halali yangu. Alipozungumza haya maneno, masahaba wakashtuka sana, na Umar ibn Khattab akamkaribia sana yule kijana, akamwambia, wewe kijana, Allah amekustiri huko jangwani na kuja kufedhesha nafsi yako hapa na kutusumbua sisi na kumsumbua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume alibadilika kabisa, akakatisha mazungumzo yake, akakaa kimya. Yule kijana pamoja na kukaripiwa, lakini akaona lazima Mtume aelewe sallallahu alaihi wasallam hili. Ya Rasulullah, inni tanawaltu mraa, mimi nimefanya hivi na hivi na hivi na hivi, taokokaje sasa? Mtume akawa sasa hata hamuangalii usoni, bali anaangalia chini. Akarudia mara ya tatu, ya Rasulullah, mimi nimemshikashika mwanamke, nimembusu, sio halali yangu, nifanye nini? Masahaba wamekasirika, lakini kijana anasisitiza makosa aliyofanya, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hamwangalii usoni, anaangalia chini. Yule kijana akahisi kwamba hapa hakuna msamaha, akahisi kwamba ameangamia, makosa aliyofanya ni makubwa. Akanyanyuka taratibu, alikuwa analia katika wakati huo, sababu anazungumza haya, analia kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam ampe solution ya ile tatizo. Akanyanyuka kaondoka zake, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anaangalia chini. Lakini ghafla watu wakamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam amebadilika, na hii ilikuwa ni inajitokeza wakati ambapo wahi unateremka. Wakajua kuna wahi unashuka, ima ni kheri kwa huyu kijana au itakuwa ni shari kwake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha Qur'an kutokana na tukio lile. Mwenyezi Mungu anasema wa aqimis salata tarafai nahar, hii katika surati Hud, simamisha swala mchana, swala za mchana zile, wa zulfan min al-layli, na kipande cha usiku, swala za usiku zile. Innal hasanati yudhhibna sayiat, hakika mema unayoyafanya yanaondosha maovu uliyoyafanya. Dhalika dhikra lidhakirin, huo ni ukumbusho kwa wenye kutaka ukumbusho. Subhanallah, huyu kijana alikuwa anataka ukumbusho kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alikuwa anataka solution ya matatizo ya dhambi aliyoifanya ambayo ni dhambi kubwa. Amehisi kwamba amemkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anaondoka hana majawabu. Lakini fikiria Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ukarimu wake, usamehevu wake, anamtuma Jibril alayhi salam aje ampe majibu kijana aliyokaribia kuzini, kwa sababu ya hofu alikuwa naye kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutaka kupatiwa suluhisho la tatizo alilokuwa nalo. Mtume ananyanyuka anasema, aina shab, yuko wapi kijana? Wanaambia Rasulullah ashaondoka. Riwaya zingine zinasema alisimama Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kumfukuzia mpaka akampata, akamwambia taala, rudi, Allah ameteremsha kaka, Allah ameteremsha aya kwa ajili yako, nenda katawadhe, wa aqimis sala, na usimamishe swala za mchana na za usiku. Inna alhasanat, hakika mema, yudhhibna sayiat, yatafuta yale makosa uliyoyafanya. Kijana akashukuru, lakini akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia aya hizi ali khas zimeshuka kwa ajili yangu tu, zinanihusu mimi tu? Akasema hapana, bal likulli liljamii, zimeshuka kwa ajili ya watu wote. Na hii sio kijana aliuliza, bali waliuliza masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, hizo aya tamu sana ulizozisoma hizo aya ni kwa ajili ya huyu kijana huyu tu peke yake, hata sisi tunahusika? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wote mnahusika. Alhamdulillah, inaonyesha mule ndani walikuwepo wengi wana matatizo hayo, lakini walijificha wakajistiri. Lakini kijana kutokana na hofu yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala akasababisha sheria ikashuka. Hii sheria si tu kwa zama za huyu kijana peke yake, wala si kwa ajili ya masahaba peke yake, kwa ajili yetu wote. Tumekosea kama wanadamu, tumejiingiza katika matendo mabaya, tumefanya makosa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unatakiwa ufanye nini? Fanya mema, kithirisha kufanya mema kwa nia kwamba haya ninayoyafanya yawe ni sababu ya kusamehewa yale makosa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayafahamu. Innal hasanat yudhhibna sayiat, mema tunayoyafanya yanaondosha maovu. Kwa sisi binadamu tunakosea, lakini usikate tamaa, jipendekeze kwa Mwenyezi Mungu kufanya mema kama ambavyo kijana alijipendekeza kwenda kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hatimaye madhambi yake yanabadilishwa yanakuwa ni mema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati An-Nisa, innama tauba ala Allahi lilladhina ya'maluna su'a bijahala, tauba kwa Mwenyezi Mungu ni kwa wale ambao wanafanya makosa kwa ujinga, kwa kutoelewa. Thumma yatubuna min qarib, kisha wakishaelewa wanakimbilia kwenye kutubu. Faulaika yatubu Allahu alaihim, watu wa aina hiyo Mwenyezi Mungu naye anawatubia. Ukishaelewa tu kwamba hili nililofanya lilikuwa ni kosa au nilifanya kwa ujinga, ulikuwa hujui, lakini baadaye ukaelewa, unatubia. Mwenyezi Mungu vile vile anafanya nini? Anakukubalia toba yake. Na Mwenyezi Mungu anasema inni la ghaffarun, mimi Mwenyezi Mungu la ghaffarun, sighatul mubalagha katika lugha, mimi ni mwenye kusamehe sana, liman taba, kwa yule atakayetubia, wa amana, na akaamini, wa amila salihan thumma ihtada, na akafanya mambo mema kisha akaongoka. Mimi ni msamehevu sana kwa mtu aina hiyo. Amefanya makosa, ametubia, ameamini, amefanya mema, ameongoka, amekuwa na msimamo katika yale anayoyaamini. Mwenyezi Mungu anasema mimi ni msamehevu sana kwa makosa yote ambayo ameyafanya. Tuko pamoja ndugu zangu? Tuko katika usia wa pili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni haki ya mja kwa nafsi yake. Waatbi sayyi'ata alhasanata tamhuha, fuatiliza jema kwa ovu ulilofanya, lile ovu litafutwa. Katika hadithi ya Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma min rajulin yudhnibu dhanban, mtu yeyote ambaye atafanya dhambi, thumma yaqumu, kisha akasimama, fayatatahhar, akajitaharisha, thumma yusalli, kisha akaswali, thumma yastaghfirullah, kisha akaomba maghfira kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, illa ghafara Allahu lahu, isipokuwa Mwenyezi Mungu atamsamehe makosa yake. Tuko pamoja ndugu zangu? Mtu akafanya dhambi lakini akakumbuka amefanya dhambi, akaelewa amefanya dhambi, akamkimbilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na aliposema maneno haya Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu akaisoma, akatoa ushahidi wa aya inayosema walladhina idha fa'alu fahishatan, na wale ambao wakifanya uchafu. Uchafu hapo unazungumziwa zina, au dhalamu anfusahum, au wakazidhulumu nafsi zao, dhakarullaha fastaghfaru lidhunubihim, wanamkumbuka Mwenyezi Mungu wanamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fastaghfaru lidhunubihim, na Mwenyezi Mungu atawasamehe madhambi yao. Haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wamefanya uchafu, wamedhulumu nafsi zao, lakini wakamkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba yupo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumkumbuka anawasamehe madhambi yao. Ndugu zangu Waislamu, sisi wote ni wakosaji, hakuna ambaye hakosei kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tunaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama nyinyi mlikuwa mfanyi madhambi, Mwenyezi Mungu angewafuta wote, alafu angeleta watu wengine wanaofanya madhambi. Kwa nini? Kwa sababu tungekuwa sio binadamu, ni malaika. Tunakosea, tunafanya madhambi, tunamkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini njia ya kukosea ni kumkumbuka Mwenyezi Mungu na kutubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kukithirisha kufanya mambo mazuri kwa ajili ya kufutiwa madhambi yetu ambayo tumeyafanya. Ndugu zangu, shetani moja katika kazi yake kubwa anayoifanya ni kutukatisha tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wako vijana wengi, wako watu wengi wamefanya madhambi. Yaani mimi napokea message nyingi sana kwenye simu yangu. Message za vijana, ni Waislamu kwa ujumla, mabinti, message nyingi sana. Na ukiziangalia zile message zinazotumwa, unahisi kabisa huyu aliyetuma message amekata tamaa.
Anakwambia, yani anaandika message ndefu mpaka unashindwa kuisoma. Shekhe, mimi nimefanya kadha, nimefanya kadha, nimefanya kadha, nimefanya kadha, nimefanya kadha, nimefanya kadha. Najichukia nafsi yangu. Najua Mungu hawezi kunisamehe kwa yale niliyoyafanya. Hivi na hivi, yani anazungumza vitu, yani mtu anataka kujiua, sio anataka kufanya nini. Yani anahisi madhambi aliyoyafanya ni makubwa kweli, mengine makubwa ukiyasikiliza. Lakini hii ni shetani anakuza yale madhambi. Kwa sababu shetani siku zote hapendi muumini atubie kwa Mwenyezi Mungu. Allah amefungua milango yake. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, maneno ya Mwenyezi Mungu. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja kuulizwa swali na mtu, ya Rasulullah, nimefanya kadha, nimefanya kadha, nimefanya kadha, si nimeua, si nimefanyeje, si hivi ni hivi na hivi, mambo mazito. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na majibu, lakini anatumwa Jibril, anateremsha aya, anasema qul, mwambie ewe Muhammad, mwambie ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, enyi waja wangu ambao mmepituka mipaka katika nafsi zenu, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Aya hii ndugu zangu lazima tuiweke mbele yetu ili shetani asikukinaishe kwamba wewe huwezi kusamehewa ukazidi kuendelea katika maasi. Kuna watu wanazungumza, shekhe, mimi miaka yote nakula riba tu, sasa bora tu niendelee shekhe, maana nikisema niache kula riba sasa, alafu hii mali yote niliyoipata hii nitaifanyeje hii? Yaani shetani anamrembea kwamba wewe ukisema uache kula riba utafilisika, utachekwa, nyumba zako zitauzwa, si utafanywa nini? Kwa hiyo anakaa anafikiria, bana, acha tu tutakutana huko huko mbele ya Mwenyezi Mungu huko. Sawa eh? Yaani mtu anaamua kujiweka katika hali kama hiyo, wakati mlango wa tauba kwa Mwenyezi Mungu tumesoma katika babu tauba katika Riyadhus Salihin uko wazi, lakini shetani anamkuzia madhambi aliyoyafanya. Sasa shetani asikuzuie akatengeneza mahusiano mabaya baina yako wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali unapofanya dhambi tengeneza mahusiano, weka daraja, fanya ibada, toa sadaka, kithirisha mambo mema kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa nia ya Mwenyezi Mungu akusamehe yale madhambi uliyoyafanya. Hiyo ilikuwa ni usia wa tatu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Muadh ibn Jabal, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, na ishi na watu kwa tabia njema. Na hii kipengele cha mwisho ndugu zangu cha usia huu ndio kilele cha Uislamu wetu. Vyovyote utakavyokuwa kama Muislamu, lakini kama utashindwa kuishi na watu kwa tabia iliyokuwa njema, ni dalili kwamba imani yako na Uislamu wako una walaki mkubwa sana. Kilele cha Uislamu wa Muislamu ni tabia na maadili yake. Na ibada inayopendezwa zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni tabia njema. Na ibada yenye uzito zaidi katika mizani ya mja siku ya Kiyama kuliko ibada yoyote nyingine ni tabia njema. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, ishi na watu kwa tabia njema. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi sahihi, akthar ma yudkhil nasa aljanna taqwa Allah wa husnul khuluq. Mambo ambayo yatawaingiza watu wengi sana peponi ni kumcha Mwenyezi Mungu na tabia njema. Yaani si swala, si funga, sio zaka, sio haji. Taqwa Allah wa husnul khuluq, kumcha Mwenyezi Mungu na kuwa na tabia njema. Kwa hiyo kilele cha Uislamu wako au Uislamu wetu ni tabia njema. Tunaishi vipi na watu wanaotuzunguka bila kujali dini zao, bila kujali makabila yao, bila kujali rangi zao, bila kujali vipato vyao. Muda wa kudumu ni na wanadamu wenzako, unaishi nao vipi? Hiyo ndo maana ya tabia njema. Hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma min shay'in, hakuna kitu ambacho athqalu fil mizan, kitakuwa ni kizito katika mizani ya mja siku ya Kiyama min husn alkhuluq, kuliko tabia njema. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe anatuambia kazi aliyotumwa nayo na Allah subhanahu wa ta'ala, sema innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, sikutumwa kwa kazi nyingine yote zaidi ya mimi kuja kuwafundisha watu tabia zilizokuwa njema. Ndio kazi niliyotumwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kama kazi hii aliyotumwa na Mwenyezi Mungu sisi tunashindwa kuitekeleza, tunashindwa kuiingiza katika vitendo, ina maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kazi yake haijatufikia sisi, ina maana tumefeli. Kwa sababu lengo la kutumwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuweza kutukamilishia, kutujengea, kutufundisha husnul khuluq, tabia njema. Unaishi vipi na watu, maadili yako yakoje? Kama maadili yetu hayako katika level hiyo, katika kiwango hicho, hii ndugu zangu ni dalili mbaya sana sisi kama Waislamu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana nyingine, ibada zetu hazitatusaidia, tumefeli. Kwa kila mmoja miongoni mwetu hapa ajichunguze tabia zake na watu wanamsemaje. Sababu tabia ndugu zangu hazifichiki. Kama tabia yako mbaya huwezi kuificha, lazima itaonekana tu kama harufu. Utaona tu watu wanakukimbia, watu wanakusema, na wewe mwenyewe unajijua kwamba unazo tabia mbaya, una tabia ya uongo. Yaani kila maneno 10 utakayozungumza 7 ni uongo mtupu. Una tabia ya fitna, kuhamisha maneno kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine. Na kuhamisha maneno ndugu zangu sio kusingizia. Unaweza kweli ukahamisha maneno yaliyozungumzwa, lakini je, umetumwa uyapeleke yale maneno? Fitna. Ndio maana masalaf, masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu akimletea maneno akimwambia fulani, nilikuwa nimekaa na fulani amekusema vibaya sana hivi na hivi na hivi na hivi, anamwambia sasa, je, alikutuma wewe ubebe huo mkuki huo uje unichome naye kwenye nafsi yangu mimi? Amekutuma? Hapana, mimi nakupenda wewe, unipendi shekhe, umekuja kunichoma mkuki hapa, halafu umeniharibia uhusiano wangu mimi na ndugu yangu. Usingenifikishia bado ningekuwa namuona ndugu yangu mzuri, hana matatizo yote, lakini wewe umeniletea matatizo sasa. Lakini leo sisi tunatafuta maneno, yani kama kuna mtu anahamisha maneno ndio anakuwa rafiki yako. Akifika kwako anakupa maneno pale, unampa na 5,000 ya nauli. Yaani siku nyingine akuletee maneno mengine tena ya fitna. Hiyo sio, hiyo ni suul khuluq, ni tabia zilizokuwa mbaya. Kuzungumza sana, Muislamu atakiwa awe mzungumzaji sana. Matusi, kinywa chake kinatoa matusi tu. Muislamu hatakiwi kuwa na tabia ya aina hii. Hizi zote ni tabia ndugu zangu, na kila mtu anajielewa kuanzia nyumbani kwake mpaka kwa majirani, tabia yake ikoje. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja kutufundisha maadili yaliyokuwa mazuri, tutaishi vipi na watu vizuri. Mtume anasema akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqan, Muislamu mwenye ukamilifu wa imani kabisa ni yule ambaye ana tabia nzuri, ndio mwenye ukamilifu wa imani. Wewe swali utakavyoswali, funga utakavyofunga, kuwa mcha Mungu sana, vaa utakavyovaa, lakini muda wa kudumu maadili yako hayako vizuri, shekhe, una matatizo makubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, katika mambo ambayo yanaharibu maadili sana ni ndimi zetu. Ndio maana hata siku moja Muadh ibn Jabal huyu huyu alipoambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba akthar ma yudkhilu nas nara, kitu ambacho kitawaingiza watu wengi motoni ndimi zenu. Akashtuka akasema, ya Rasulullah, watu wanatumbukizwa katika moto wa jahannam kwa sababu ya ndimi. Mtume akamwambia, thakalatka ummuka ya Muadh, akukosa mama yako ya Muadh. Watu wanatumbukizwa motoni isipokuwa kutokana na mavuno waliovuna midomo yao. Husnul khuluq alama yake ya mwanzo ni katika kinywa chako. Ndugu zangu, anaweza kaingia mtu hapa msikitini au sehemu yoyote, kwenye baraza, kwenye kikao, Mkamwangalia alivyoingia, mkasema mashaallah, ana haiba, sema mtu wa heshima. Lakini mtamjua shakhsia yake akifungua mdomo wake, ndio mtathibitisha kwamba huyu kweli ana heshima au hana heshima. Mdomo ndio unaelezea shakhsia ya mtu, unaelezea akhlaki ya mtu jinsi ilivyo. Haiwezekani ukawa una matusi, una kashfa, una kejeli, una kebehi, una vijembe, halafu una akhlaki nzuri. Haiwezekani hata siku moja. Haiwezekani, unadanganya. Ulimi ndio unaonyesha akhlaq zako zikoje. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an amesema, waqulu linnasi husna, enyi Waislamu, semeni kwa watu, waambieni watu, zungumzeni na watu maneno mazuri, msizungumze maneno mabaya yanawaondosheeni ile hadhi yenu kama Waislamu. Ulimi. Na aya nyingine inasema, waqul liibadi, ewe Muhammad, waambie waja wangu, yaqulu allati hiya ahsan, waseme yale maneno yaliyokuwa mazuri, yale yaliyokuwa mabaya wasiseme, wayaache, wachunge ndimi zao. Akhlaq, ndugu zangu, za Muislamu ziko hapa, ziko katika ulimi, ndio jambo la mwanzo, mengine yanafuatia, lakini hapa kwanza ndio dalili ya mwanzo ya akhlaqi ya Muislamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yule ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, faliyakul khaira, basi aseme khairi, au liyasmut, au hana khairi anyamaze. Kama huna khairi ya kuzungumza, mezee ndani ya nafsi yako, nyamaza. Lakini unayo khairi, itoe khairi. Mambo ambayo yanaharibu mahusiano, ndugu zangu, ni kauli zetu, ni ndimi zetu, zinaharibu vibaya sana maadili ya Muislamu, na ndizo ambazo zitakuja kutuingiza katika moto wa Jahannam wengi. Kwa sababu gani? Kushindwa kucontrol ndimi zetu, na ndivyo ambavyo akhlaki zetu zinakuwa ziko hivyo hivyo. Ndugu zangu Waislamu, hadithi ya leo ilikuwa inazungumzia wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Muadh ibn Jabal, lakini unakuja kwetu vile vile. Usia ambao una maeneo matatu. Maeneo yote haya ni kutengeneza mahusiano yako wewe na nafsi yako, mahusiano yako wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala, mahusiano yako wewe na watu wanaokuzunguka. Na haya ndio maeneo ambayo Muislamu anatakiwa kuyaangalia sana. Kwa hiyo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama walivyosema wanachuoni wetu, imebeba Uislamu mzima. Na kama tutaingiza haya tuliyojifunza katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye hata hapo nimeyakatisha, wallahi tutakuwa tumepiga hatua kubwa sana katika Uislamu wetu. Kwanza, kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutengeneza mahusiano na Mwenyezi Mungu, lakini kutambua kwamba pamoja na kumwogopa Mwenyezi Mungu na kutengeneza mahusiano na Mwenyezi Mungu, sisi ni viumbe dhaifu, tunakosea. Tunapokosea tunafanya nini? Tunazirudi nafsi zetu, tunatubu, tunafanya mema, tunamwomba msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini baada ya hapo tunatengeneza mazingira mazuri na wale tunaoishi nao kwa kutengeneza akhlaki njema na maadili mazuri katika jamii tunazoishi nazo. Allahu aalam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama kuna mchango, maswali mawili matatu, inshallah tutashukuru kuyajibu. Jazakumullahu khair.